E bwana, nakwambia hii wiki ni mpya, mambo ni mapya. Wacha tuweze kuyazungumzia mambo ambayo yamefanyika kwenye wiki iliyopita, kwa kuwa ile ni wiki iliyojaa madrama drama, mambo mengi, mambo ambayo yanaweza kutishia ukashangae bana, hii ni nchi yetu ya Kenya ama haya mambo na maneno yanayofanyika si ya humu humu nchini tu. Sijui kwako unaichukuliaje? Kuna mambo mengi imeweza kufanyika, mengine inakuacha tu na mshangao mshangao, unashangaa bana, hili limefanyika huku kwetu nchini Kenya ama vipi? Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi kila kuchao
inapotukia kwa ubora wake. Je, wajua?
Sasa hivi ya bwana, kuna hii story inatisha sana. Sasa majuzi hivi naibu wa rais, namuongelea wa hapo zamani, Rigathi GACHAGUA, ameenda pale kwenye mazishi pale Limuru Limuru, wakidhania mambo yataenda tu kuwa kawaida, mambo yakaenda yakabadilika. Kumbe ilikuwa vita ilikuwa imepangwa huko. Vijana nao ni wabaya, yaani vijana wanatolewa hapa tu Githurai, wanawekwa kwenye basi vizuri tu, wakiwa na tabasamu, wakiwa wanafurahia moja kwa moja, guu moja guu pili, analipwa 500 500, kila mtu 500 500. Alafu wanaambiwa ile asubuhi muweze kupractice ile dance ina trend inaitwa mapangale mapangale mapangale, you know. Mambo huko yanaendelea kuchemka chemka. Sasa hivi wakachukuliwa vyema, wakawekwa kwenye basi, wakapatiwa mbunge wa lile eneo Limuru. Wengi wao wanasema sijui ni kama ni Kilago, sijui kama ni Chungwa. Sasa hapo mimi sijui nani aliyewalipa wale vijana. Siwezi kuja hapa kudhubutu nikiwa juu ya on air niwaambie, jamani, ni huyu jamaa aliweza kulipa watu waende wakapigane huko Limuru. Mimi siwezi kamwe hata kukuja nayo maneno. Siwezi. Sasa ya bana, sijui mbona nacheka na nacheka mazishi, kwani ilikuwa ni siku ya mazishi. Watu wamejifikisha pale kwa mazishi ya kijana alikuwa anaitwa Erastus Mueneri Muru. Hivyo ndivyo watu wa eneo hilo wanashinda wakisema Erastus alikuanga sauti kubwa, sauti ya ground. Sasa ule ni premium. Kila kitu kinafanyika pale kwenye ground, anaweza kupaza sauti ya washirikiane tu na viongozi. Sasa kwenye ile mazishi kulikuanga na wakorino, kulikuanga na mapasta, kulikuwa na mafathers, yani kulikuwa na watu kutoka mahali tofauti tofauti tu. Watu walikuwa wamejifikisha pale, wamekuja juu ya hili lengo la kumpumzisha kijana wa kwao. Hawakuwa wanajua hapa mambo yaliyopangwa hapa sio machache, sio madogo. Mambo yalikuwa mengi, hatari zaidi yake. Hey! Na si mna nguvu jamani, kama mnaweza panga mambo kama haya yaweze kufanyika kule kwenye ground, hey! Nyinyi mna nguvu, mna nguvu watu wa Limuru. Kwani wanaume na vijana wa Limuru mlikuwa wapi hiyo siku? Kwa kuwa vita inaweza letwa hadi kwenye kijiji chenu, alafu badala ya nyinyi kwenda kufunza wale vijana adhabu, ha? Wapatie adhabu inayofaa. You know, kama ingekuwa imefanyika pale kwenye kijiji chetu, sisi tungechukua mijeredi tuweze kufunga lile kijiji, tuweze kuwacharaza wale watu. Because ebu niambie, ebu nieleze hivi, watu watoke kwenye kijiji kingine. Juu hapo watu walikuwa wametolewa Nairobi, wakaletwa Kiambu, Limuru, kwenye mazishi, wakuje wapigane.
Jambo kama hilo likifanyika kwenye kijiji chetu nakuambia, tungewanyorosha alafu tuwasukuze huko waelekee huko Kigoma. Lakini hapa nchini Kenya wanasema pale mlimani kuna kuanga kumetulia tuli tuli. Ukienda uchokoze watu kutoka kwa mlima, hawezi pigana na wewe, wao watakuangalia hivi tu, vita itakuwa ya midomo. Mbona mkafanya hivi? Mulaaniwe. It's okay. Na mimi sikuja hapa kuwatoa makosa ama nikuje niseme pale hawakufanya vyema, lakini hata sisi wote tunajua hapa hawakufanya nini, hawakufanya vyema. Sasa ikafanyika hivi, ikakuwa ni nafasi ya naibu rais wa hapo zamani Rigathi GACHAGUA kwenda kusalimia watu. Sasa hapo ndipo vita ilianzia, vita ya viti na mawe. Alafu wale vijana mi nawaita mahaters tu, hawana maisha. Kwa nini uchukue mawe uende kulipiga gari la mtu V8? Yaani uliamka hiyo asubuhi ukachukua mawe, kitu ilikuwa imejaa kwa akili yako ni venye nitaenda kugonga V8. Kwako hata baskeli huna, wacha ile wheelbarrow, hata baiskeli huna. Alafu sasa ile ulikuwa umeenda pale kuwapiga viongozi. Hiyo ni tabia mbaya. Vijana wanafaa waadhibiwe, mbona mkafanya haya? Si mambo mazuri tu. Na utapata kuna mtu fulani, mjinga fulani tu juu kwenye hii mitaa mitaa hakukosi wajinga tu. Utapata kuna mjinga fulani pale atakuja kusema, wale walikuwa wanataka kupigwa na mikuki. Si wangechukua power saw waende wakiwa wamekatakata hizo magari. Mbona siasa ziko hivyo jamani? Nimeona kuna watu fulani pale kwenye TikTok ameweza kuleta hiyo mjadala wakisema, walifanya vyema, hata na yeye naibu wa rais wa zamani alikuwa ameenda hapo mazishi kufanya nini? Sasa mimi nikajiuliza, jamani, kwani watu huanga wanaenda mazishi kufanya nini? Si unaona hilo ni swali la kipuuzi, swali la kijinga, swali la kishenzi. Lakini wale watu hawatakuja kukuambia hapa hukufanya vyema. Wao wametulia tulia tu pale, unashangaa na hii siku kwani kulikuwa kumefanyika nini? Kwani mambo yalikuwa namna gani? Lakini siku zote nasema tunakuja kuwajulisha yanayofanyika. Pale vita iliweza kuibuka na vita ikawa kubwa, vita ikakuwa zaidi. You know, ni mimi nilikuwa naangalia pale ma V8 kwa ile mwendo zilikuwa zinapita nao juu hadi ya maua. Pwa! Mbio! Ni venye wananchi walikuwa wamewakimbiza. Mambo pale ilikuwa imechemka chemka na kuambia, ile siku si ni siku mimi sitakuja kuisahau hata. Mimi sitawahi kuja kuisahau kwa maisha yangu yote, kumbuka lile kitu lilifanyika pale Limuru. Sasa hapo hakuna juice. Venye watu walikuwa wanapigana na viti. Sasa wanahabari, si ni sisi, na sisi ndio sisi.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Lakini kabla ya hayo, wewe kumbuka hapa ni EMK. Kituo nambari 1 kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Wacha nikuambie sasa. Unaona wakati wale wananchi walio eneo walipopatiwa kipaza sauti ama kimicrophone, wacha niite microphone cha wanahabari waweze kuzungumzia yaliyokuwa yakifanyika. Jamani, kuta mtu mmoja hapo wa bodaboda ama nimwite wa pikipiki.
Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa. Kwani hii sikuwa nimejipanga? Kama ni watu wa kupanga, si basi unajipanga na vile wewe utatoroka ama nini? Hii maneno mimi nimeshangaa kwa sababu imeanza kama kitu kidogo kidogo tu, alafu all of a sudden hii kitu imepasuka.
Aliweza kutupa pale maneno Maneno marefu marefu kiasi yake, unashangaa bana, wewe unasema ni mimi sikuelewi. Mbona mimi sikuelewi jamani? Anarusha tu pale maneno maneno, najua ule ni eyewitness wa kule. Ule ni eyewitness wa kiukweli kabisa, kwa kuwa yale maneno alikuwa anayasema pale, hata wewe ungekuwa pale ungetabasamu, ujiulize, hey, jamani, kwani alikuwa anaona mdomo? Kwa kuwa mdomo ilikuwa inaongea sana zaidi ya kuwa na utulivu yake. Unajua wakati kumetokea janga, watu hukuanga namna hii. Aki wakati walikuja wakaanza kuchukua viti. Lakini on that particular same instance tuliona yule jamaa, sasa wakarusha chuma pwa. Sasa hata mimi nilikuwa nimeshangaa, huu ni DJ Afro ako pale ama ni eyewitness? Lakini siku zote mimi nasemanga eyewitness wote wa Kenya wakiona kamera imewashwa hivi, amepatiwa ile kimicrophone, hata kiwe kidogo namna gani, atakuja kuwapatia stori zingine hata haziendani, akwambie venye kwake anasumbuka sana na fuko, venye alikula dawa ya minyoo na mastori kadha wa kadha, mastori hata huzielewi, unashangaa jamani, si ungetulia tulia tuli. Sisi hatutaki kuyasikia makelele ya kwako, lakini siku zote anaitwa wana Limuru, watu kutoka pale mlimani. Na watu kutoka mlimani wanakuanga na stori za kwao tofauti tofauti, si kaa yale maneno tu tuliyoyazoea huku. Sasa jioni hiyo naibu wa rais aliweza kutoa statement akasema venye alivamiwa, na hiyo yote tumeweza kuzungumzia kwa hii wiki tu. Kama hujaona hiyo video uweze kuangalia hapa chini, utaweza kulipata, uweze kusearch search hapo, utaweza kulipata tu pale. Lakini wacha tuondokee hiyo story ya naibu ya rais because hiyo ilikuwa imezua gumzo. Wacha turudi pale siku ya Jumatatu.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Turudi nyuma kiasi. Kuna hii show wananchi wamekuwa wakiigojea sana kwa hamu na gamu. Kila wiki anaigoja sana. Nauliza jamani, ile show ya Obinna na Dem wa Facebook itafanyika lini? Kwa kuwa mimi nataka kwenda kuitazama ile show. Ni show ambalo lilikuwa linafurahisha, show ya udaku. Ni kama hii show letu tu, lakini lile lao lilikuwa linahostiwa na watu wangapi? Watu wawili, Dem wa Facebook na Oga Obinna. Sasa watu walikuwa wameligojea sana. Ha? Kila mtu alikuwa tayari anasema kama leo Obinna ako live, labda tunagojea tulipata lile weekly show siku ya leo because ako tu. Lakini si wananchi wakagoja. Hiyo siku hakuliongelea ile story. Sasa unajua either useme kitu ama ukose kusema kitu, it is a way of communication. Either useme ama ukose kusema, wataliongea. Na sasa wadau wadaku tu walikuja tu wakadaku wadakua, akaanza kusema hapa waliachana tu, waliachana kamwe. Kwa kuwa Oga Obinna akiulizwa lile swali na ma-interviewers pahali popote, hataki kulijibu, anajibu tu na kwa kusema misamiati misamiati hapo tu, mifarukano mifarukano. Unashangaa Obinna unasema nini? For example, acha nikwambie, acha niende sasa nimuulize, Oga Obinna, mbona nini kikafanyika kati yako na Dem wa Facebook? Because tulikuwa tumegojea weekly show, lakini sasa hivi hatujaliona. Na yeye Obinna anarudisha hivi, ah? Nani? Unajua siku zote tuache kuongelea hizo story, hizo story ni za kishenzi, story za kipuuzi, hizo tuachane nazo. Mimi nasema hapa, niko hapa imara na daima. Na mimi nasema hivi, unaweza saidia mtu alafu akose kukurudishia shukrani. Alafu jamani, sasa najiuliza Obinna anasema nini? Sasa hizo ni nini? Ameulizwa swali direct, yeye hataki kurudisha answer direct.
Anataka kutumia misamiati misamiati. Wazungu wanaitanga to beat around the bush. Yani anapitia hivi makona kona. The guy was corner cornering on that particular whole instance. Sasa ukigoja ati ili akupatie the right answer, my guy, si utagoja, utagoja, utagoja hadi utachoka. Utajiuliza, jamani, Obinna mbona uko hivi? Badala ya unipatie answer straight to my face, uniambie jamani, iko hivi, hatujakuwa tukiwork na Dem wa Facebook because of 1, 2, 3 and 4. Badala ya yeye kuja kuambia hivyo, Obinna anatulia pale, anaona ile story umelileta pale, najua pahali unataka kupata answer. Mimi sitakupatia lile answer. Sasa mimi nitalizunguka zunguka hivi, alafu kisha baadaye wewe ushindwe ni yapi ulikuwa unasema, ulikuwa unamaanisha nini? Jamani, Obinna na ujeuri yake. Potelea mbali, mimi sitaki kuliongelea hata kamwe. Ndugu zangu wa Kenya, mimi sitaki kuliongelea. Sasa tuondokee hayo, tuingie kwa Dem wa Facebook. Dem wa Facebook akiweza kuulizwa ile swali analijibu aje? Anasema mimi sitaweza kuyazungumzia hayo, lakini mimi na Obinna tuko kitu kimoja, tunaheshimiana, tunafanya kazi pamoja, you know? Na sasa sisi tunaenda mbele, we are just working on a way to find a good weekly show. Sasa wao wakiambiwa hivyo, wanahabari wanakasirika kwa kuwa lile sio answer lile walikuwa na expect. Wacha sasa ni wa advice wanahabari akina Trudy Kitui. Sasa maneno yako hapa hivi, mambo iko hapa tu hivi. Wacha kuuliza mtu swali ukiwa na jibu kwa moyo wako. Wewe ni mwanahabari, unatakiwa uende uulize swali kama mtu mjinga na uexpect answer yenye atakupatia ni yeyote, either ikuwe yes or no, ama anyamaze. It is up to them. Lakini sasa shida yenu ya kumforce mforce, no, unashinda hapo ukimuuliza, jamani, sasa mimi nataka kuuliza, hatujakuwa tukiliona ile show, mbona unarukaruka hii story? Kama mtu ako uncomfortable kujibu lile swali, ondoka kwa hilo swali, twende hilo lingine. So tuache kuingilia kuingilia wasanii wa Kenya ukisema huu ni mkali kuliko huyu. Hapana. Hizo vita si tuliacha kitambo, vita za kipuuzi. Eh? Ama chawa wa rais bado hawajafunza. Hmm? Kasipul, enda ufunze hawa watu adabu. Kuna zile ma interview wanatupatia hapa siku hizi nashangaa bana. Hmm? Nyinyi ni wanahabari. Hmm? Lakini siku zote mi nasema yote kaa anaifanya juu ya entertainment, wacha tu aifanye hivyo. Kama ameitengeneza hivyo, ikuwe namna that because of entertainment, wacha ikuje hivyo. Sisi tutaifurahia ikiwa hivyo, hatutaikasirikia. Because unajua ile kitu sana sana watu naona wanafokafoka hapa kwenye mitandao ya kijamii wakisema, jamani, sikuwa na expect hiyo answer. Mlikuwa mna expect answer fulani. Sasa niwaulize, mlikuwa mna expect hiyo answer na wenyewe Obinna na Dem wa Facebook hawajakuja kutuambia hatuyuko pamoja. Mbona mnataka kujijazia jazia? Hiyo si jambo ambalo linanifurahisha kila siku. Hapana, linanifanya niweze kukasirika zaidi ya hayo. You know, hilo ni jambo ambalo imeweza kufanyika pale kwenye wiki. Sasa shikilia masikio yako na ushikilie vizuri.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Alright, sasa jamani, kuna hili story inakata na shoka. Kuna huyu mwanadada anaitwa Kawira. Ametokea majuzi akaenda akaripoti pale kwenye police station ya Gigiri Police Station, ambayo hadi wakati sasa hatujajua huyo ni nani. Lakini pale kwenye upande wa TikTok umbea huanga inasambaa sana, because nasema kile ki-app cha TikTok Kimejaa wambea wengi. Although there are some particular content creators wenye wanafanya good job pale, lakini wengi wa wale watu wanapenda kwenda pale ni kutafuta umbea, kupata umbea. Hata sisi tukitaka umbea like hivi instant pap pap, sisi huwanga tunakimbia pale upande wa TikTok, tunapata udaku na stories za kuziandika pale kwenye magazeti. So kila siku unaposoma pale kwenye Taifa lako, Taifa la jana na la leo, utaweza kuona mastori mingi imetoka pale kwenye TikTok, because pale watu hawafichani, stories zinakimbia hivi kama moto wa nyasi. Unajua mara moja ukiwasha pale nyasi, kabla hii moto huwanga inaenda na speed speed yenyewe, lakini wengi wao hamtashikanisha hiyo. Kuna hili story la Obinna na anaitwa Sugar Mami wa kwake. Waswahili wanasema ni mama wa sukari. Sasa hapa kikaweza kuungua. Huyu mama anaitwa Kawira akakuja akamchafulia Obinna jina, akasema kuwa huyu jamaa ni mwehu, ashachukua pesa yake taslim milioni 2.5 pesa taslim ya Kenya akamuibia. Alafu zaidi ya hayo hakutosheka na hiyo 2.5 million, aliendelea pale akalichukua lile Range Rover KBP, oh, ni KDP, huh? 666. Sitaki kulimalizia, hiyo ni gari la yenyewe. Sitaki sasa, hata yeye enda ufanye research yako ujue ni Range Rover gani naongelea. Lile Range Rover lenye Obinna alinunua majuzi hivi. Sasa ule Sugar Mami akasema lile gari ni langu na kuna pesa 2.5 yenye Obinna aliweza kunichukulia mwaka uliopita. That is last year 2023 December. Sasa watu wangu nikuulize hivi, unaweza ibia gari na shilingi milioni 2.5, that is 500,000 ujuu, uibie hii pesa yote alafu unyamaze mwaka mzima ukuje kutuambia hii story December? Uibie hii pesa last year alafu uende uripoti kwenye police station mwezi huu tupo. Ile story halinimake sense hata kidogo, halinimake sense hiyo. Hata mkiweza kuniambia namna gani, haliwezi tena hata kama kunimakia sense, because kama alichukuliwa hilo gari last year hadi saa hii, hiyo ni miezi 11, tuiseme straight to the point, hapo ni miezi 11. So between last year hadi sasa hivi unataka kuniambia hajai enda kuripoti kwenye police station aliibiwa lile gari la Range Rover? Si unaona hapo hiyo story inakuwa hapo ya uongo. Hiyo story hapo ni ya uongo. Sasa mi nataka tukue fair to that particular lady. Nataka tutafute namba yake, tumpigie hapa live on show, tumpigie live on air, tumwambie, jamani Kawira, ulikuja na hii kesi yako, ukaenda ukaripoti pale Gigiri Police Station, umeibiwa 2.5 million Kenya shillings na gari lako Range Rover, ukakaa mwaka mzima, mwaka mzima nje bila kwenda kuripoti kwa station yeyote. Sasa hivi ndio umekuja sasa kuripoti. Hiyo story inakumakia sense kweli? Mimi wakati niliweza kusoma hiyo story pale kwenye mtandao wa X, sikuliamini hata kidogo, sikuweza kuliunga mkono because mimi siwezi enda niweze kuunga mkono story ambayo najua ni ya uongo. Kama mwanahabari nitakuwa nikikosea. Hiyo nakosea kabisa. Yaani mtu atokea hapo na story ya huko ya uongo kabisa. Nataka kusoma lile message. Kuna message nilikuwa nimetumiwa hapa na the office. Wakaweza kusema, jamani, wacha kwanza nilitafute lile message. Naweza kulisoma sasa hivi.
Although lile story ilikuwa kwa Kiingereza, nataka kulisoma ili muweze kuliamini jinsi ilivyokuwa. Hii nakwambia nao ni ilikuwa story ngumu, sio story ati ya rahisi rahisi hivi inakuja. Ha? Ni kama ishatoweka. Ishatoweka. Lakini nitasoma ile la Kizungu, acha niingie hapa mara moja, tulieni. Tulieni. Sasa iko hapa. Ilikuwa imeandikwa pale na Nyakundi pale upande wa X. Nitaisoma kwa Kiingereza ama tuweze kuitafsiri. Naomba tu mniweze kunitafsiria haraka haraka. Wacha tuweze kuifinyanga. Msikuwe na because hii story mimi naionea hapa ni ya uongo. Hii story ni ya uongo. Haraka sana. Wacha tuone. Wacha tuitranslate. Unajua siku zote mambo ya mtandao imeweza tu kwenda shule. Huyo jamaa kashabana simu yako wake. Mbona ukafanyia simu namna hii? Simu imekatika katika kioo. Hii ni tabia gani sasa? Acha tuweze kuisoma ile story kwa Kiswahili. Oga Obinna anastakiwa kwa wizi na udanganyifu na mwanamke anayedaiwa kuwa sugar mummy wa kwake. Maisha ya badia ya Oga Obinna yameweza kufichuliwa. Mwanamke aliyejitambulisha kama Liz Kawira ameripoti kwa police station kituo cha Gigiri kwamba Obinna alimuibia 2.5 million Kenya shillings na Range Rover yake KDP 666. Hapo mwisho sitaweza kutaja juu hiyo ni namba ama information ya wenyewe tu. Alafu wanasema kisha Obinna akatoweka. Sasa nataka kulianzia hapo. Aliweza kusema Obinna aliweza kutoroka. Jamani, kama wewe ni a good follower wa Oga Obinna, tunajua kitu moja. On Monday, ukitaka kupata Oga Obinna kuanzia saa 4 asubuhi hadi siku nyingine asubuhi on Tuesday, Obinna anakuanga pahali pamoja tu pale Samaki Samaki, hapo kwa mkahawa ndipo huanga anafanyia live show ya kwake. So ukiamka na ufedhuli yako na ujeuri ya kwako, ukuja hapa uweza kuropoka ropoko ukisema Obinna alikuibia hizi hela. Ni mihela mirefu mirefu hapo 2.5 mic. Sio pesa kidogo jamani, yo tunaweza kubaliana, sio pesa kidogo. Ni pesa mingi kiasi yake. So ameweza kumtafuta pale Samaki Samaki akamkosa. Tunaona hapo ni uongo, uongo mtupu. Na mimi simtetei Oga Obinna, mimi naongea ukweli kulingana na venye namjua nani? Obinna. Hapo tusidanganyane. Tujue hapo tu kuna ukweli aina yake. Tuendelee na ile ripoti. Haya, Liz alisema kwamba alikuwa kwenye uhusiano na Obinna kwa huu mwaka mmoja. Wakati huu wote waliishi pamoja katika nyumba yao huko Kitisuru. Sio Runda, sio Karen. Ni wapi? Kitisuru. Pahali ambapo tunajua mabilionea wa nchi wanaishi. Sasa ule mwanadada akajipiga pabaja, akajipiga nyota kwa mgongo wake, akasema mimi naishi Kitisuru, bila hata kutuambia. Tunajua Obinna pahali hapo sasa hivi haishi Kitisuru, aache uongo. Ebana jamani, kwa kuwa mi huanga nafuatilia fuatilia maisha ya Oga Obinna pale kwenye mitandao, mi najua hakuna ile siku Obinna amekuja akatuonyesha mimi nimehamia Kitisuru. Hiyo nitakwambia ni uongo. Sitaki kukwambia pahali Obinna anaishi sasa hivi, lakini ukienda kufuatilia kwenye mitandao ya kwake utaweza kung'amua ukweli wa lile story. Tuendelee na lile story, ni story mrefu mrefu. Alisema kuwa kwa polisi kwamba walipokuwa wakila chakula cha mchana katika hoteli moja huko Kiserian, Obinna alimtuma msaidizi wa kwake, yani PA, na huyo PA mwenye alitumwa ni Omosh.
Mambo ni makubwa, nakwambia mambo ni mingi, muda na mchache. Tulia hapa, tuli tuli, usiende mbali, cheza hapa ni EMK. Na hapa nakwambia ni stesheni nambari moja na kutetea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Ndio nakwambia usicheze mbali. Sasa iko hivi, wale wanaume waliotumwa PA wake huyo ni Omosh na wanaume wengine wawili waliweza kuchukua simu za mfanyakazi wa nyumbani pale Kitisuru ili wasiweze kumpigia, yaani wasimpigie sasa ule sugar mami. Sasa Liz alisema yeye ndiye aliyekuwa akimsaidia Obinna kifedha na kuongeza kuwa magari anayotumia ni mali yake. Polisi waliwakamata msaidizi wa Obinna na wanaume hao, lakini walitolewa kwa dhamana. So huyu lady anasema walikuja wakaripoti wale wase, so wakaripoti hadi Omosh akaarestiwa. Huyu mwanadada anakuja kusema ni yeye the sole provider, ni yeye ana provide kila kitu kwenye relationship yao na ya Obinna. Sasa haya maneno ikifikia hapa yanatukanganya zaidi, lakini tunajua siku zote Obinna hajashikwa, Obinna hajamuimbia mtu. Hii ni madai tu, na kila mtu ako na ile right ya kudai kila kitu. So hii tumwachie, tutakuja kung'amua ukweli wa mambo, tujue ukweli wa mambo hapa ipo namna gani. Nakwambia usicheze mbali, hapa ni EMK, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Jina langu ni Anthony Jenga. So watu wangu wa power, imekuwa siku moja njema. Part 2 ya hizi story ina load, lakini ita load pale Eve Media Kenya News. Hii haitakuja hapa kwenye Eve Media Kenya, itaenda pale Eve Media Kenya News. So usicheze mbali, uweze kulike, kusubscribe na kucomment to those both YouTube channels. Hapo ndipo mambo yataendelea kuwa poa. So ukae hapa, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.